Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
And Gardner G. Habash. Diamond Platnumz and Wema Sepetu.
Excuse me. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Hold up, hold up, hold up.
Jamani, no, listen. No, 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 listen. Unajua kinachofurahisha ni kwamba tulitoa precautions. Don't take it serious. We're just having fun because it's about love, na mambo yote yanayotokea kwenye mapenzi ukiyachukulia serious sana yanakuumiza.
Don't take it serious. Oh yeah.
So tonight we're going to have fun. Diamond ameappear mara mbili na couple mbili tofauti kwenye ex bora.
Ndio.
Does that make does that make him kwenye hizi mbili?
Sasa inabidi tumwangalie kati ya hizi mbili, si ndio? Kwa sababu shangwe tumesikia kwa Diamond na Wema. Let's see how this one goes.
Ehe. Tunaanza kwanza.
Aliappear mara mbili.
Ehe.
Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz and Wema Sepetu. So you see, and the winner
Ladies and gentlemen, announcing to you the best ex of 2022 from Mahaba Ndindindi is
is, sasa anayekuja kutoa tuzo hii usiku wa leo, because this is very special by the way, our brother most influential, moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye soka, our brother please, Haji Manara, tunakuomba kwenye stage uje kutoa tuzo hii ya ex bora. Please, on stage right now.
Haji Manara. Welcome brother, njoo utoe tuzo ya ex bora kutoka kwenye stage ya Mahaba Ndindindi.
Yeah. D, D, D. Na bado tuna vipengele vingi.
Exactly.
Unajua kuna ex wengine yani huwa kama
No, kuna
kuna stairs pale, au sio?
hivi.
Yeah. Unajua kuna couples nyingi za mastaa. Kuna wale ambao wapo kwenye relationship alafu huwa wana date kama hawa date haipo, alafu kuna wale ambao wakiachana ni mtiti
Yes. Ipo kama ipo. Varangati.
mara ngapi?
Varangati.
Na kuna wale pia ambao wakipendana wanajiachia kwenye mitandao ya kijamii, wanajiachia popote pale, tutaenda kufahamu vipengele vyote vya mastaa.
Exactly. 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 Yeah. By the
So our brother right now on stage, Haji Manara, anakuja kutoa tuzo hii, alafu naenda kwenye the next category.
way, to make it clear, kwa hawa mastaa mnaoona hapa, in fact Watanzania, they enjoy to see your lives.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku, whatever happens in your life touches them as well. So if it is to have fun, na wewe wanakuwa part ya maisha yako.
Yeah. Yeah.
And now, Haji Manara, upo hapa kwa ajili ya kutoa tuzo ya ex bora.
That's right. Kwa mujibu wa kura za audience.
So, yes.
Yes. So, Koi Mzungu, twende 1 2 3. And the winner.
Ex, and the winner is... Okay, mimi nitataja mwanaume alafu nitataja mwanamke.
Oh yeah?
Au sio?
Tuwataje wote kwa pamoja.
All right, ladies and gentlemen, best ex 2022 from Mahaba Ndindindi.
A D D D
And the winner is Diamond Platnumz and Wema Sepetu.
Time. Please welcome on stage right now.
Come on, my brother.
Please welcome on stage right now.
Come on, my brother. Come on, come on. Come on, come on, bro.
Yeah. So anayetoa tuzo hii hapa usiku wa leo very special ni Haji Manara. Maybe since Diamond ametokea mara mbili kwenye kipengele hiki, anaweza kaongea chochote na anajisikiaje kupata tuzo hii.
Cha kwanza nichukue heshima zangu. Heshima zangu mwenyewe uko wapi?
Tunashukuru.
Sasa nilikuwa nawaambia hapa Nasibu, mi huwa nikienda Pretoria nafikia kule itakuwaje? Okay, thanks a lot.
Oh yeah. So, nimekuambia vipengele bado vipo vingi. In the meantime, Zuchu anaendelea kuchange, alafu ataendelea na performance, right? So tunaenda kwenye kipengele cha pili, si ndio? Nataka kufahamu kipengele cha pili. Unajua hiki kipengele cha pili ni kile kipengele ambacho kuna mastaa, ma celebrities ambao wakiachana Instagram hapakaliki. Mnafahamu, si ndio? Wakiachana Instagram hapakaliki. Na maneno pia kurushiana, na vile vile wakiachana ni mtiti. Hii ni category ambayo inahusisha ma-ex wenye vitimbi. Hakukaliki, ni mtiti.
All right.
Jamani, si mnaachana tu kwa amani.
So naomba tusome nominees.
And the nominees, ma-ex wenye vitimbi, au sio?
And the nominees are, all right.
I think nikikaa kwa hapa nitaona vizuri. Pale kuna Kusah and Ruby.
Na
Hawa ni wale ma-ex wenye vitimbi. Instagram hakukaliki, right? Then tunaenda kwenye Auntie Ezekiel and Mose Iyobo.
Ezekiel Mose Iyobo,
Kule tuna nani kule? Kule bana tuna dada yetu ambaye katulisha usiku wa leo, right?
Shilole
Shilole and Nuhu Mziwanda, right?
Ziwanda.
And wengine unajua pale naiona kwa mbali kidogo. Alafu kuna Gigy Money and Moje. Alafu pia kuna V Vanny Boy Rayvanny and Fahima. Ya mwisho ni Lukamba na Shu. So nyie ndo majaji kama ambavyo tumefanya kwenye awadi ya kwanza.
Ili tuwe na wepesi wa kupata, naomba tu mention kwanza ambao mnaona wameingia kwenye top 2.
Ndio.
Si ndio jamani?
Ndio.
Hebu naomba tutaje wenyewe kwanza walioingia top 2 kwenye zile nominees. Wa kwanza
Ambao wamejirudia.
nani na nani? Kusah na Ruby. Mwingine Gigy na, kwa hiyo hapa tuna Gigy na Moje, alafu tuna Kusah na Ruby.
Shilole na Nuhu Mziwanda unamwacha?
Wamemwacha.
Ha?
Wameona Shilole ana kazi ya kupika, muda wa kuchukua tuzo nao utakuwa muda upo.
So tuanze kutaja alafu tusikie. Si ndio?
Haya.
So tunawataja wote au tunachukua tu top 2?
Two, top 2.
So tunaanza na Kus.
Kusah.
All right, let's go this way. Tunaanza na Shilole and Nuhu Mziwanda.
No. No.
Alitajwa pia Gigy Money and Moji.
No, ametoka. Okay.
Alitajwa pia Kusah and Ruby. Hapa pana kama hapaja balance hivi.
Nimekwambia ushindani uko hapa. Ushindani upo kwa Kusah na Ruby, Gigy Money and Moje.
Let's do this one more time.
Yes.
Gigy Money and Moji. One more time. Kusah and Ruby.
Okay. So now it looks like the winner is all right. Oh.
Yeah.
DJ was right on point.
Watoe tuzo kwa Gigy alafu wakakae.